Hello, welcome to my YouTube channel. Na leo napenda nakuja kuwafundisha namna ya kutengeneza dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Kwa wale wote wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi suluhisho ni hili hapa. Lakini kabla hatujaanza, kama haujawahi kusubscribe channel yangu, kuna kitufe chekundu hapo kimeandikwa subscribe, utakibonyeza then utakuwa umesubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine kila siku. Kwa kuanza, nimeandaa mahitaji yangu kama ambavyo unayaona hapo kwenye video. Naomba nianze kukuelezea kimoja baada ya kingine. Haya hapa ni matango ambayo nimeyakatakata. Hizi hapa ni njegele zimeshachambuliwa, ziko vizuri, hazijapikwa. Hii hapa ni kabichi nimekatakata. Halikadhalika huu hapa ni mchicha bwasi. Huu ni mchicha bwasi. Haya hapa ni matembele na hizi ni nyanya chungu, zile chungu. Sawa. Moja kwa moja hivi hapa ni vitunguu maji, lakini vitunguu maji unatumia vile vyenye maganda mekundu, sio vyeupe. Hizi hapa ni karoti nimezisagasaga, na hivi hapa ni viazi vile vya kuongeza damu. Viazi vile vya kuongeza damu. Kwa hiyo baada ya kutambulisha hivyo vyote ambavyo umeweza kuviona hapo, tunaenda moja kwa moja katika kusaga. Hivi vyote nitaviweka katika blender, nitavisaga kwa pamoja ili tuweze kupata juisi ambayo itakusaidia wewe kutibu tumbo lako. Kwa wale wenye gesi, wale wanaobeua, itakusaidia sana. Fuatilia video hii, usiache kusubscribe kwa ajili ya hatua inayofuata. Hatua inayofuata, naenda kuchanganya vitu vyangu kama ambavyo nimeviandaa hapo na nimeviorodhesha. Kwa sasa hivi nimeongeza maji haya hapa, nimeongeza pia na vitunguu swaumu hivi hapa. Sawa. Nimeongeza na vitunguu saumu. Kwa hiyo nachoenda naenda kuchanganya kwa pamoja, kimoja baada ya kingine. Then nitaongeza na maji. Haya maji ni fresh, yamechemshwa, ni masafi. Nitaongeza na maji kwa ajili ya kufanyaje, ili uweze kujisaga vizuri. Naanza na hii. Hii ni kabichi kama ambavyo niliwaelekeza. Hii ni kabichi. Hii ni kabichi nimeshaiweka katika blender yangu. Kinachofuata nitakuja nitamimina njegele. Nitamimina njegele zangu. Baada ya kumimina njegele, nitakuja nitamimina matango. Nitamimina matango. Nitakuja nitaweka vitunguu swaumu pisi chache, nitaweka nyanya chungu pamoja na hizi mboga mboga zote. Nitakuja nitamimina vitunguu vyangu, karoti na hivi viazi vya kuongeza damu. Sawa? Ili niweze kupata juice kwa ajili ya kusaidia vidonda vya tumbo. Watu wengi wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, wanasumbuliwa na gesi, lakini hii itaenda kukusaidia sana ili uweze kuponesha afya yako na urudi katika hali yako ya kawaida. Kama ambavyo unaona nimeshatia mchanganyo wangu uko vizuri kabisa. Hapa nachoenda naenda kublend. Unaona huu ndo mchanganyo wangu upo kamili. Nachoenda naenda kublend kwa ajili ya kusaga. Nitatia sasa maji yangu. Sawa. Baada ya kutia maji yangu nitaenda nitablend. Nitablend taratibu mpaka viweze kusagika. Nimeona kama maji hayatoshi, kwa hiyo naongeza tena maji. Naongeza maji ili viweze kusagika vizuri. Hatua inayofuata naenda kusaga. Baada ya hapo nitakuonyesha nini ambacho kinafuatia kwa ajili ya kuweza kupata hii juisi nzuri kabisa kwa ajili ya blend. Kama unavyoona nitablend mpaka visagike vyote kwa pamoja. Sawa? Ongeza spidi ili viweze kusagika. Hii ni dawa nzuri sana kwa ajili ya vidonda vya tumbo kwa wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Na baada ya hapo sitaichuja. Then nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuitumia. Kumbuka nimetumia maji masafi. Unaweza kununua maji masafi ama ukachemsha.
Tayari juisi yangu nimeshaibrendi kama unavyoiona hapa, nitaitoa. Nimeibrendi, nimehakikisha imesagika. Hii hapa kama ambavyo unaiona, hii imesagika vizuri. Kwa hiyo hatua ambayo inafuatia, sitaichuja hii juisi. Nitaenda nitaimimina kwenye chombo kisafi. Baada ya kuimimina kwenye chombo kisafi, itabaki kwa ajili ya kuanza matumizi. Unatumiaje dozi yake? Kila siku asubuhi na jioni unamimina nusu glasi, unakunywa kabla hujala. Asubuhi ukiamka kabla hujala unapiga juisi yako, na jioni kabla hujala unapiga juisi yako. Then utanipa feedback baada ya wiki, kila kitu kitakuwa kipo tayari. Kwa hiyo naenda kuweka kwenye chombo kisafi na ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Nitaihifadhi kwenye friji. Kwa hiyo ukitaka kuitumia unaimimina glasi yako, unakuja unaipasha kidogo ipate kiuvuguvugu, then unakunywa. Kama tayari ambavyo unaona juisi yangu imeshakuwa tayari, sijaichuja, nimeitia kwenye jagi, kwa hiyo naenda kuweka kwenye friji. Hii kwa ajili ya matumizi, nitakunywa sasa hivi, jioni ikifika nitakunywa tena. Na nitafanya hivi kwa muda wa wiki nzima ili kuweza kurudisha afya katika hali ya kawaida. Kwa hiyo usiache kusubscribe katika channel yangu kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi kila siku. Ukijaribu hii video usisahau kucomment hapo chini kama una ushauri, kama una maswali usiache kucomment, mimi nitakujibu. Karibu sana.